Pamoja na kwamba mimi na wenzangu tumechukuliwa hatua za kinidhamu na viongozi wetu kwa mantiki ya kwamba kikao chetu cha kamati kuu, niwahakikishie tu mimi pamoja na timu yangu tutabaki kuwa wanachadema kindaki ndaki. Sina dhamira ya kuondoka Chadema. Wenzangu naambiwa usisemee nafsi ya mtu, lakini kwa historia yao ndani ya chama hapa sidhani kama kuna mtu ambaye ana pungufu ya miaka 5 ndani ya chama. Kuna miaka 5, wengine wana miaka 10, wengine tuna miaka 16, wengine wana miaka 30. Kwa kila mmoja hapa ameijenga Chadema, amesaidia kuijenga Chadema kwa jasho na damu yake. Na nasema haya kwa sababu kumekuwa na maneno mengi. Kuna watu wanasema Halima amenunuliwa, amepata mpunga mrefu. Niseme hivi, mimi Halima Mdee sijawahi kununuliwa, sitanunuliwa, sitarajii kununuliwa. Uzuri ni kwamba fedha ukipewa huwa haina siri. Yaani kama nimepewa bilioni 1 ama milioni 200 haina siri. Ama itakuwa kwenye akaunti, ama itakuwa nyumbani, labda nimebeba kwenye zile sandarusi, haina siri. Na kwa kuwa haina siri, walionipa watasema kama hapa ninakana kwamba hajafanyaje, hajanipa. Watasema Halima tulikupa siku fulani ukafanya so and so and so. Watasema. Sasa mimi nasema hapa hakuna yeyote aliyepewa hela. Na kama kuna mambo yoyote yaliyotokea yalikuwa na dhamira nzuri kabisa ya kujenga taasisi imara, kustrengthen baraza la wanawake na kustrengthen siasa za wanawake na ushiriki wa wanawake katika siasa za nchi hii. Sisi ni wanachama wa hiari. Si unanielewa? Tumefukuzwa lakini sisi ni ving'ang'anizi. Yaani kitokea issue ya Chadema sitaenda tena kama bosi. Si unajua sasa hivi nishakuwa raia wa kawaida. Lakini nitashiriki kwa sababu chama hiki kila mmoja anajua historia na kama ambazo mzijui, kila mmoja wetu hapa tumetoka nacho mbali, tuna imani na itikadi na falsafa yake. Inawezekana kukawa na changamoto za hapa na pale, lakini changamoto hazikufanyi ukimbie. Unakomaa huko mpaka ipo siku kitaeleweka tu. Kwa hiyo niseme hivi, sisi ni wanachama nini wa hiari. Sawa sawa, kama ambavyo unajua kuna watu wengine hawana kadi za Chadema, sio wanachama wa Chadema, lakini wanafanya kazi kubwa sana kuliko mtu mwenye kadi. Wanawake mashoka unaoona hapa ni kwa sababu walipewa nafasi na Chadema. Kwa hiyo hapa sitasema chama chetu kinakandamiza wanawake, sijui kina mfumo wa dume. Tupo hapa kwa sababu tulipewa nafasi. Halima Mdee yuko hapa kwa sababu alijengwa na Chadema hatua kwa hatua. Changamoto zinaweza zikawepo na changamoto zinakuwepo ili zitatuliwe. Inawezekana hili jambo limetokea ni gumu, ni zito, linauma, lakini labda limetokea kwa sababu inawezekana kutokana na hichi kilichotokea tutatengeneza mifumo mingine mizuri tu, sio tu kwa nchi na kwa Chadema. Maana inawezekana ikatokea chama kikabariki tukaenda, ama tukatolewa wakaenda wengine, vyovyote hivi atakavyokuwa. Lakini sema hivi, katika chaguzi zote kuanzia vyama vingi vimeanza, lakini zaidi kuanzia mwaka 2010, 2015 na 2020 hakuna uchaguzi ambao tuliukubali, kwa sababu chaguzi zote zilitawaliwa na taratibu ambazo ziko kinyume na sheria. Kulikuwa kuna rigging. 2010 kulikuwa kuna rigging, 2015 kulikuwa kuna rigging, 2020 kulikuwa kuna rigging. Lakini wabunge si walienda. Sasa kama wabunge walienda 2010, walienda 2015, pamoja na kutokutambua, walienda 2020, walienda 2015. Kwa nini 2020 wasiende?
Kwa nini? Kwa sababu tunapozungumza madiwani wanaapa, mbunge aliyechaguliwa kashapa. Kwa mimi naamini kwamba swala sio kwenda ama kutokwenda, kwa sababu sio swala jipya, ni masuala ambayo yalishafanyika huko nyuma. Kwa wala usishangae kama kesho na kesho kutwa iwe sisi ama wengine wataenda, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwepo throughout. Watu wameshatapika moyoni, wameshatukana sana, wameshatudhalilisha sana kwa viwango vyote walivyoona vinafaa, wameshadanganya sana kwa viwango vyote walivyoona vinafaa, labda kwa mapenzi mema. Unajua sema da, yani Halima kamanda amelainika, si ndio? Kwa mapenzi nini mema kabisa. Na mimi nimeyapokea kiroho safi, yani wala sina bifu na mtu yoyote. Kwa niseme tu kwamba ninaamini tutakuwa salama kwa sababu zile hasira za watu zimepungua, kwa sababu wamecheua kile ambacho kilikuwa kinawakera. Unajua kila mtu ana uwezo wake wa kuanalyze mambo. Anaweza asiangalia issue ambayo labda inahusu Halima na wenzake, yeye akaangalia kwa jicho la ngapi? Kwa jicho la tatu ama la pili. Na ndivyo binadamu tulivyo, si ndio? Na kwa mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu inawezekana kuna mtu alikuwa anacheki ile nafasi yenye kiti pale anaitamani afu hajalia timing vizuri, si ndio? Kwa Halima kateleza, na ndio sana. Kwa ndio binadamu huo, si ndio? Na ndio maana nimesema hapa kwamba kipindi cha mikingamo na changamoto kinakusaidia vizuri ujue rangi za watu zikoje. Kwa hiyo unajua rangi za watu zikoje, lakini vile vile ina define aina viongozi uliokuwa nao.